Yani holiday feeling. Tubaki hapo hapo yani.
Kama ulikuwa unataka kuimba hivi.
Userious mwingi wa kazi gani? Sisi tuko holiday.
Ai, imba ukiwa umefunga mdomo.
What gone?
Noma sana.
Wadigwan.
Another day.
Yes, beautiful one.
Kwa kweli siku hizi nakuja ofisini nikiwa na usingizi mwingi. Sio kama sijalala, lakini tu mwili wangu umeniambia natakiwa nipumzike. I don't know why ofisi hainionee huruma.
Yaani kwa kifupi mwili wako unatambua kwamba uko holiday.
Kwamba niko holiday naturally. Yani I am here. Sitosema na struggle ili nisifukuzwe kazi, lakini I'm going through a lot.
Maana watakupunguzia majukumu, waseme sasa kwa sababu unateseka, hebu pumzika tu nyumbani afu tukulipe.
Hapana, naomba kabisa tufute, sijasema popote nateseka. I love my job.
What if HR akisema pumzika lakini tutakuendelea kukulipa, utajisikiaje?
I can't Si HR, unajua HR kawaida ana upendo sana. Ashindwi kunibariki hivyo. Hebu fanya namna.
Utakuwa comfortable kuambia ukae nyumbani afu unalipwa?
Why not?
Mtego huo wewe.
Wanatuli kama inalipwa.
Ah, mtego huo.
Eh?
Tulipwe tu.
Unakuwa
Tulipwe, ni holiday.
Nikuulize kitu kimoja.
Nimeshaona mnataka mnifukuzishe ofisini jamani. This is my job. I love it. What is your issue now?
No. No, lakini hujawahi kuchoka kukaa nyumbani idle?
Inachosha.
Inachosha sana.
Eh?
Personally sasa hivi kwenye maisha yalivyo siwezi kukaa nyumbani idle. Ni kitu ambacho kinanichosha.
Yeah.
Yaani siku ya nzima mpaka, kwa sababu utafanya kitu gani? Unajua akili binadamu, miili yetu iko trained a certain way.
Eh. Yeah.
Inakaa kwenye mazingira ambayo umejifunza na umeweka.
Yes.
Kwa hiyo ukitoka kwenye yale mazingira ambayo sasa kwamba akili yako tayari ishajitengeneza kwamba kila inavyofika saa 8 natakiwa niwe nishatoka, labda kwa mfano naelekea straight sehemu fulani. Ukihamisha akili ikae sawa. Na ndio maana kuna watu ambao hauhitaji kuwasha alarm kuamka saa 11 kwa sababu your brain tayari ishajiposition hivyo.
Yeah. Kabisa.
So hata nikikaaga nyumbani siku, kwa mfano ikatokea nimekaa nyumbani Jumamosi, Jumapili, mtaona napiga simu nyingi sana. Nyumba inakuwa nzito.
Yeah. Yeah.
Nataka nitoke.
Napataga uzito sana kuhusu kuomba leave kwa sababu huwa najiuliza nikichukua leave ina maana either nikapumzike, naenda kupumzika wapi?
Nitafanya nini?
Napoenda kupumzika ninaenda kuspend. After spending narudi kuja kuitafuta tena ile hela nilo spend.
Then what?
Okay, nijiweke budget. Inakuwaga maswali hivyo, afu kifikiria baadaye unaona ah, hebu ngoja niendelee kwenda tu.
Sema hiyo feeling ni the same kama unaenda kwenye leave nje ya mazingira yako kabisa, labda nje ya Tanzania na nini, sidhani. Yaani kama umechukua leave yako alafu ukatoka kabisa likizo yako umeenda labda nchi nyingine.
Si ndo naenda kuspend huko?
Spending is ni sehemu ndogo ya vitu ambavyo unaenda kuviona, exposure utakayokutana nayo. Inakuwa bado una hiyo hiyo hisia ya kwamba
Unawaza tu, afu kuna sijui labda uchaga, I don't know. Naona tu yani okay sawa, nitakaa nitapumzika, okay napumzika sawa then, lakini mazingira kazi kufanya kwamba sawa akili zinachoka, kuamka kila siku unawaza kitu kile kile vile vile inachosha, unahitaji mapumziko.
nakuelewa.
Ila kwenye mapumziko sasa pale ukiangalia na kaela kako kwa sababu kwenye leave uingizi unatoa.
Unatoa.
Mi naweza nikakubaliana na wewe kwamba kuchukua likizo na kukaa nyumbani hapo hapo sio poa.
Inabidi utoke.
Inabidi utoke.
Yeah.
Lakini kuchukua likizo ni muhimu. Yaani kupumzika ni muhimu. Haujawahi wakati wa kusafiri, najua umeenda kwenye nchi nyingi, huwa hujisikii?
Nchi nyingi ngapi babu? Wewe mwambie tu umetoka hapa. Nchi nyingi vipi?
Nyingi Frida, unataka nianze kumention?
We sema unajua umetoka nje ya Tanzania, msichanganye watu, lakini nchi nyingi ni kuanzia 2.
Sijaenda tu Marekani. Mimi nishaingia Ulaya.
Basi nchi nyingi ni kuanzia we, vido. Nchi nyingi ni kuanzia 2, basi umeenda nchi nyingi sana. Ndio.
Maana kuna wengine wanaenda Kenya, wanasema walikuwa nje ya nchi.
Labda niko nje ya nchi.
I've been to different places, to different places. Wapi babu? Umeenda Kenya hapo.
Wewe tulikuwa useme tu ulienda nchi jirani. Eh?
Nilitoka kidogo.
Sasa kutoka yaani ulienda nchi jirani.
Ndio.
Eh.
So ukiwa unasafiri Vido, huwa hujisikii feeling fulani amazing hivi hata ukitoka ukaenda tu hapo kwa Madiba au Dubenga. Yani kuna hata zile moments za ukiwa kwenye ndege haujisikii vizuri fulani, utofauti fulani hauoni.
Raha. Upo na sio mdogo.
Yeah.
Kuna namna unavyotoka una refresh. Kwanza unagundua kwamba hey, kumbe dunia pia iko hivi. Yaani mimi nilikuwa kwenye mtazamo mmoja tu, kuamka, kunywa chai, kwenda ofisini, kutoka, kurudi hivyo.
Yeah.
Lakini unavyotoka unakutana na vitu vingine, unapata ile ndio ile exposure.
Yeah.
Akili kuna namna ukirudi hata ile kazi yako, unajua ukitoka ukiwa nje ya kazi yako, saa nyingine inakurahisishia kuona mapungufu yaliyopo ndani ya kazi yako.
Kweli.
Yaani unajiona kumbe mimi nafanyaga tu hivi, hii imekuwa kawaida. So nikirudi sasa hivi naenda na idea hii, nikamtafute huyu, nifanye hivi, niingie pale.
Kumbe naweza nikaongeza. Nakuelewa.
Hiyo inasaidia. Ni kama yule ambaye amesimamishwa kazi au amefutwa kazi, anapokaa nyumbani ndo anaanza kuitathmini ile kazi yake. Hivi kumbe ilikuwa ni kazi nzuri, kumbe nilichokuwa nakifanya ni kikubwa, kumbe nilikuwa nafanya kwa staili hii, kumbe naweza nikaenda extra nikafanya hivi. Ndio maana anakuwa na majuto baadaye, inakuwa ngumu ya kuipata.
Nakuelewa.
So ukipata leave, ukiitumia kutathmini kazi yako au shughuli yako, biashara yako, inakurahisishia ukirudi unakuja na mchongo mwingine ama mchepuko mwingine mzuri.
Inaitwa ni hiyo inaitwa ni unakuja na tija. Unakuwa na motisha lakini pia una tija.
Ndani yake.
Sijui kama umenipata kwenye uraibu wa namna hiyo.
Utaniua baba. Hizi rununu zenu zimekuwa nyingi baba. Tija.
Swahili.
Swahili noma sana.
Noma. Hivi kipindi hiki naona kuna wengine wanauliza, tukiachana na hizi kwenda mapumziko na nini, wanasema mwanaume asipokuuliza kama upo kwenye mahusiano kwamba baby unataka kwenda wapi holiday, unataka nini holiday, hakupendi.
Ni kweli. Na sitopenda kuongeza maneno hapo.
Tuishie kwenye ukweli.
Ni ukweli.
Kweli
Ni ukweli.
kwamba ni lazima na mimi, wewe unaweza kuniuliza mimi, mbona hujaniuliza mimi kwamba
Ni muhimu. Sasa hapo ni kweli kwa wote.
kwa wote?
Yes. Hata mimi pia unajua tena kwa baadhi ya watu wengine kwamba unakuta mwanaume amefanya kazi kwa nguvu zake zote kwa mwaka mzima. So mwisho wa mwaka haijalishi kama hela itatoka kwake, unaweza ukamsuggestia namna ya kwamba tuondoke kwenye haya mazingira ili apate mtizamo mwingine. Kwa hiyo ni kweli kwa wote, kama mnapendana, yani likizo ni muhimu na ndio maana ni haki yako, si ndio?
Sure. Yeah.
Sasa kama ni haki yako, hata pia kwa mpenzi wako anaweza akakupa hiyo haki pia kwamba kupumzika. Kama wengine najua wengine wanaopendana zaidi sio muende likizo wote pamoja, kila mtu aende kwake.
Kabisa. Hiyo nzuri.
Kirudi mkikutana mnakuwa mko na mitizamo tofauti, exposure, you've seen things.
Sasa jichanganye, umruhusu aende yeye na ukamkatia na tiketi, kumbe naye kamwambia mtu wake mwingine watakutana huko kwa huko.
Hasa hayo ni matokeo ya mambo mengine.
Kwa nini mpenzi wako aende likizo bila wewe?
Ukijitoa muanga ni muhimu, ni muhimu. Sometimes kwa nini tunaenda likizo? Pia yani unavokaa na sisi kila siku hatukuchoshi. Tunakuchosha at some point.
Yeah. Yeah.
So hata mpenzi wako kuna saa kwamba kusema vya kweli sijui, lakini labda kuna watu ambao wanapendana sana hawachokani, lakini I know kuna kuchoshana at some point, na ndio maana kwenye familia zingine kwa mfano labda Wachaga. Wachaga naturally wanapenda kurudi manyumbani, si ndio?
Sure.
So sometimes kuna mke labda ametokea kwenye familia ya Uchaga labda Machame, inabidi aende kwao. Wewe umetokea kwenye familia yako, labda tuseme umetokea Bukoba huko, unawe pia unatamani kwenda kwenu Bukoba, mkiwa hamna kuchukuliana ubaya, kama mmeshaiaga kwenda kusalimiana kwenye familia na hizo za huko nini, mruhusu mke wako aende aka celebrate na ndugu zake. I don't see it as a bad thing.
Sio kitu kibaya.
Nimekuelewa.
Hiyo space iwepo.
Sio kitu kibaya, lakini ni nzuri pia kusafiri pamoja, especially mkiwa kwenye likizo.
Mtafute likizo ingine.
Na hiyo pia inachangia, yani inaleta kitu kizuri kwenye pendo lenu.
Kuimarisha au kuboresha penzi.
Yes.
Mkisafiri pamoja, mkaona vitu pamoja nini.
Yes. Yeah. Yeah, inatengeneza kumbukumbu za pamoja nzuri. Lakini hata sio kwa wapenzi tu, hata na ndugu na marafiki.
Yes.
Mnapata nafasi ya kuconcentrate pamoja vizuri. Umeona, imagine mimi Frida Vido tunaenda labda Dubenga. Tukifika tunatafuta of course apartment labda ya vyumba vitatu. Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini sebule tuna share moja, jiko tuna share moja, you know?
Mbona kama idea inatakiwa kuwa yenyewe.
Sasa imagine siku kuna mshana, siku kuna nani, tuko Yahya Njenge.
Hiyo ya kifamilia nzuri, hiyo ya kama kikundi.
Umeona? Sio kila mtu, sio mfike kule kila mtu awe na chumba chake, a.
Inabidi muwe kwenye nyumba moja, yani apartment moja.
Yaani mkitoka mnaplan, hebu leo tupike hiki. Mmoja unamwona mshana kaingia jikoni anakatakata vitunguu vyake vikubwa, anagongea chips mayai fulani hivi.
Kwa sababu inakuwa rahisi.
Sema kuna familia zimekuwa na
Personally mimi mngenichosha haraka sana, lakini
Why?
Kwa nini?
basi tu nisingewafurahia, nimeshaona. Yaani nimeimagine kila kitu naambia no.
You want your space.
My space is very important.
Ah, no, space utapata space yako katika muda wa space yako.
Naelewa.
Kuna familia zimekuwa na mivutano, haswa zile zinazoishi pamoja, wanandoa au wapenzi, kulazimishana kwenda upande mmoja kila mwisho wa mwaka. Kama Frida amesema, unakuta mmoja ni Mhaya au Msukuma, afu mwanaume labda ni Mchaga au mtu wa Arusha. So amekuwa akitaka tu Disemba sisi tunaendaga huku, ndio utaratibu wetu.
Sema tu Meru, mbona unasema Meru?
Au Meru, yes, ehe. Yaani Disemba sisi tunatakiwa kwenda kwetu, lakini mwanamke naye ana haki yake, anataka kwenda kwao, kwa mama yake au kwa nini. So inakuwa inamlazimu kwa sababu ni baba ametaka twende huku na budget inaruhusu usafiri mmoja kwenda huku, kwa unakuta kule kwa mwanamke akwendi. Hiyo sijui inakaaje. Sasa sijajua ni inabidi mpeane miaka, mwaka huu tutaenda kwenu, mwakani kwetu, au Christmas tukale kwenu, mwaka mpya tukale kwetu.
Kwa namna nzuri nadhani mngekuwa mnapeana hivyo. Yaani mnachagua holiday gani muende fulani au fulani, au kwa sababu kama ndo wanandoa wapya wale waje pia kwenu. Yani ndugu zenu mbalimbali waje kucelebrate kwenu.
Lakini kwenu mjini mnakaa chumba sebule au vyumba viwili.
Of course sasa kama inabidi muende mnaweza mkagaiana kwamba mwaka huu hebu tuende kwa upande huu huku, mwaka ujao tuende hivi. Sio mbaya. Sema wanaume kweli mnapendaga kwenda kwa wakwe.
Sio mara nyingi. Ndio maana bado yani mwanaume anaona sisi tunaenda kule labda tuende tukasalimie tuondoke. Lakini anakuwa comfortable tukija huku.
Lakini sikukaa.
Lakini pia na mwanamke kama ulikubali kutumia
Ile inategemeana pia na familia zenye hela kiwango gani. Nadhani.
Hata uwe na hela vipi? Tena ukiwa na hela ndo unaona kwenda kukaa kwa mama mkwe kule kama da.
Yani unakuta hiyo nyumba yenyewe mnapewa space yenu, kwenye hela haina ugumu. Amini kwamba.
Kwa wanaume sisi wa Kiafrika Afrika unaona tuntamka yani.
Mtakaa weird.
Na kama mwanamke ulikubali kutumia jina langu la pili, yani ushakubali mimi ndio umekuwa mke wangu, njoo tu.
Hivi bado watu wanatumia majina ya pili?
Itabidi Frida ukiolewa utumie tu.
Hapana, sio itabidi. Hakuna ulazima huo.
Kwamba utaendelea na Frida Amani mwanzo mwisho.
Yaani nimetengeneza hii Amani na Frida Amani muda mrefu hivyo kwamba wewe nani?
Unaweza ukaja ukaitwa Frida Kileo.
Hapana.
Kweli kubali.
From Frida Amani to Kileo? Hapana bana.
Tena Mrs. Kileo.
Hapana.
Au Frida Pazia, kwa sababu kuna watu wengine wanaitwa Pazia. Frida Pazia,
Mungu atutangulie bana, sio lakini lazima.
Mrs. Pazia.
Mimi nawajua watu wengi bado tunawaita majina yao waliolewa na wameolewa sawa, lakini bado wamestick kwenye majina yao. Kwa sababu si inabidi kuna kubadilisha kwenda kabisa kwenye kubadilisha jina if you really want to change.
Mwanasheria tusaidie hii. Niliona harusi moja mwanamke akasema pale pale mbele ya wazazi wake, kuanzia leo nimewaaga na jina langu ndo hili, afa akataja jina la mume wake mbele.
Shauri yako. Sio mbaya kuchukua.
Mbele ya shughuli pale pale akawaambia.
Sio mbaya. Hiyo ni option ambayo ipo, lakini pia naamini unaweza ukachagua isiwe hivyo.
Kwa sababu of course kipo kuna ahadi ile ambayo lazima itimie ya kifo. Tunaona hata wanawake waga wanazikwa kwa walikoolewa.
Hiyo nao hutaki. Wewe ndo Msambaa huko, labda ndo ulimpata Msambaa.
Mimi kuhusiana na mambo ya vifo sijui, tuachane nayo. Lakini
Atuombei, by the way, atuombei vifo.
Yani huko si umechagua kuwa mwili mmoja ndo hivyo.
Tunaomba maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu.
mwili mmoja ni mpana sana, tuzungumze zaidi. Kuna mambo mengi tunaweza tukayazungumza. Lakini I think hiyo ni option ya mbali sana. Ila hii ya hivi kubadilishana majina najua sio lazima. Sio lazima.
Watatusaidia wanasheria. Ikoje hiyo kiutaratibu?
Of course, lakini na hakika sio lazima.
Kwa sababu naona watu wengi wa mbele wakiolewa ni kama Marekani hivi, kuchukua majina upande imekuwa ni kawaida sana.
Na hata kwetu wanachukua majina, lakini pia hata kwetu kuna watu hawana haja ya kuchukua hayo majina. Kwamba namba wakati unaolewa miaka 5 nyuma ni kwa kutumia hela ni fulani Frida Amani. Kwamba baada ya kuolewa nikituma hela sasa hivi nakuja Frida Kileo, ni uongo. Itakuwa vile vile Amani. Kwa sababu pia ni process kubwa, unajua kwenda kubadilisha jina.
Naelewa.
Sasa process yote ya kazi gani?
Lakini kumbuka unavyokuja unavooa, wewe unavoolewa, I mean, anayekuleta ukumbini ni baba. Kama yuko baba ni kaka. Si ndio inavyokuwa? Mimi sio nakukabidhi.
Anaweza akakuleta tamama, hiyo tu ni vitu vya kizungu, acheni.
Si ndio?
Anyone can bring you.
Baba anakukabidhi, umetoka kwenye mikono yake, sasa hivi wewe ni wa mwingine. Yaani umeenda kuwa Una mwanaume mwingine ambaye anasimama kwa niaba, anasimama kwa ajili yako. Kwa ina maana
Kwani unaweza ukasimama, kwani lazima usimame na jina au?
sasa umekuwa kwangu kila kitu.
Ni wa kwako, lakini ile Frida Amani imekaa pale. Majina mengine ni brand watu wametengeneza, ni kibiashara yanakaa sawa.
Lakini inaweza kubadilika pia.
We sio Biba kwamba mimi Hailey niende nikabadilishe Biba pale, hapana.
Frida ataolewa kwa masharti mengi sana.
Sio masharti, ni vitu tu tunaona vya kawaida, yani tunaweza tukamalizana navyo kwa urahisi.
Nimeikuta mahali kwamba je, kuna umuhimu wa kubadilisha jina kwa mwanamke kutumia jina la mume?
Ehe. Eh. Ehe.
Wanasema kwanza, kubadili jina au kujiita jina la mume ni desturi ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu katika jamii nyingi, lakini sio jambo la lazima kisheria wala kidini kwa mwanamke. Umuhimu wake hutegemea imani, utamaduni na makubaliano ya wanandoa. Kwa mfano, kuna umuhimu unaoonekana kwa baadhi ya watu, labda kuonesha umoja wa ndoa. Kwa baadhi ya jamii, wanawake huchukua jina la mume kuonekana kama ishara ya mshikamano na umoja wa familia. Lakini pia kuna utambulisho wa kifamilia, husaidia familia kuonekana kama kitengo kimoja, hasa linapokuja swala la watoto kubeba jina la familia moja. Lakini pia wanasema kurahisisha mambo ya kijamii, kwa mfano katika baadhi ya mazingira, shule, hospitali, safari, kuwa na jina moja la familia, umeona eh? Lakini kuna desturi na heshima ya mila. Kwa jamii fulani ni sehemu ya mila na huchukuliwa kama ishara ya heshima au kukubalika kwenye familia ya mume.
Okay, kwa sio lazima.
Sio wajibu kisheria. Anasema mwanamke ana haki kamili ya kuendelea kutumia jina lake la kuzaliwa au kuchanganya majina. Wanasema heshima lakini haipimwi kwa jina.
Ndio.
Ndoa imara hujengwa kwa mapenzi, maelewano, uaminifu na majukumu, sio kwa kubadili jina.
Okay.
Basi mpaka hapo tumepata majibu.
Na moja ya hasara hiyo, namjua moja mdada mmoja mjini sana, aliolewa na mwanaume akachukua lile jina lake na analitumia kwenye mitandao yake ya kijamii, ila wameachana.
Unaona sasa?
Sasa lile jina limebaki, lakini kwa unashangaa anaitwa Frida Samuel, lakini yule Samuel exist tena kwenye maisha yake.
Tayari hapo sababu unakuwa tayari ushaanza kugeuza brand hiyo ndio imekuwa yako. Kwanza kufuta tena, kufanya nini, inakuwa mambo mengi sana. Kama yule Annie Idibia, mke wa Two Face.
Yes.
Na hii sasa hivi amebadilisha jina, sio Annie Idibia tena. Yes, alibadilisha baada ya kuachana na Two Face. Lakini umeona lile jina lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo labda angepaswa kung'ang'ana nalo au ingekuwaje. Actually hajabadilisha, still ni Annie Idibia. Na jina lake ni ngumu na wameachana na jamaa kaoa mwanamke mwingine.
Moja ya hasara hiyo.
Ni hasara.
Ila ukiweza mwanamke tumia tu jina la mmeo, mbona unyama?
Kama mnaweza. Hivi Fahyvanny na Rayvanny, are they still together?
Yeah.
Wako pamoja?
Yeah.
Nzuri sana.
Basi sawa. Hii ni official countdown ya Amplifier. Jioni zetu ndio hizi. Kusanyiko ni la Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox. Je, tuambie wewe hapo ulipo, kama wewe ni mtoto wa kike, unaona ni sahihi na utabadilisha jina au umebadilisha jina kumfuata mume? Lakini wewe kama ni mtoto wa kiume, unaona kuna ulazima wa mke wako kubadilisha jina kutumia jina lako wewe mwishoni pale? Kama unaitwa Pazia, basi aitwe Mrs. Pazia.
Kuna majina lakini wewe ubadilishe kutoka kwa Imagine.
Mrs. Ayo.
Mchezo nini?
Miss.
Najua tu association by Ayo you are successful. Why wouldn't I change my name?